Wananchi wa wilaya ya Handeni wamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuwashika mkono jitihada za wanahandeni katika sekta ya afya. Pongezi hizo zimetolewa na mbunge wa jimbo la Handeni Mheshimiwa John Marco Salu alipokuwa akifungua zahanati ya kijiji cha Kwabojo, na hapa anasema.
Angalia ndani ya jimbo la Handeni Vijijini katika awamu hii ya sita pamejengwa takriban vituo ambavyo vinahusiana na mambo ya afya vituo 17, ikiwepo zahanati 14, vituo vya afya viwili na hospitali ya halmashauri moja. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwa wananchi kujitolea na Mama Samia kutushika mkono. Ukipiga hesabu ya hela ambazo ametushika mkono zinazidi karibu bilioni 7 na zaidi kwenye upande wa sekta ya afya peke yake. Kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushika mkono zile jitihada za wanahandeni. Mama Samia ameshajitayarisha kutoa ajira mpya tena kwa watumishi. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida yake, wanahandeni tutakuwepo kwenye mgao. Kwa hiyo tutaendelea kupata huduma kadri vituo vinavyofunguliwa na watumishi wataendelea kupatikana. Wananchi waendelee kuwa na ari, waamini serikali yao na wakiamini chama chetu cha Mapinduzi ambacho kinawaongoza kufikia malengo.
Kwa upande wa halmashauri, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Dr. Kisaka Kachua amesema kuwa halmashauri imejipanga na kuhakikisha vituo vyote vya kutolea huduma ya afya zinatoa huduma bora na endelevu.
Wizara ya Afya imejipanga kuhakikisha kwamba zahanati zinazojengwa zinatoa huduma bora na huduma ambazo ni endelevu. Na serikali ya awamu ya sita imejipanga kwa kuhakikisha kwamba tunapata watumishi ambao watakuwa wanatoa huduma katika zahanati zetu. Si watumishi tu, vifaa tiba. Serikali imekuwa ikituletea fedha kwa ajili ya vifaa tiba. Mathalani, kwa mwaka wa fedha 23/24 Halmashauri ya wilaya ya Handeni imepokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 900. Hii ni kwa ajili ya vituo vipya ambavyo vinaanzishwa kwa ajili ya kutoa huduma, kikiwemo zahanati hii ya Kwabojo ambayo leo imefunguliwa. Lakini bado serikali inawekeza nguvu nyingi katika kutoa mafunzo. Watumishi wetu wanapata mafunzo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanatoa huduma bora.
Kubwa sana ya uzinduzi wa zahanati yetu, sababu ni jambo ambalo tunalilia muda mrefu na pia limekwenda kuondoa vifo vinavyotokea mara kwa mara kutokana na umbali wa kufuata huduma. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kutuletea fedha na kukamilisha huu mradi wa zahanati, lakini pia Mheshimiwa mbunge Marco Salu ambaye naye ndiye alichukua maoni yetu katika halmashauri akapeleka bungeni na mpaka sasa hivi imefika kwenye tukio la kufungua zahanati yetu leo. Nafurahi sana kwa sababu lengo la kiongozi anakuwa sana sana malengo yakishatimia na yeye sasa anakuwa amekamilisha wajibu wake.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kwabojo amesema wananchi 4880 watanufaika na zahanati hiyo. Kabla ya ujenzi huo walikuwa wanatembea kilomita 25 kufuata huduma.
Kwa niaba ya wanakijiji wa Kwabojo tunashukuru sana kupokea mradi huu mkubwa, mradi wa zahanati. Kijiji kina wakazi 4880. Wakazi hawa walikuwa wanapata huduma hii ya afya mbali, kituo cha afya cha Kabuku kilomita 25 kutoka hapa tulipo, zahanati ya Mgambo JKT kilomita 5 kutoka hapa tulipo. Kwa hivyo kwa kupata zahanati kijijini hapa ni faraja kubwa kwa akina baba, akina mama na jamii nzima ya Kwabojo.
Kwa zahanati hii ambayo imejengwa hapa, kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia kwamba kupata jengo kama hili kwa hapa Kwabojo kwa kweli ni sifa kubwa sana ambayo kwa kweli katika kijiji chetu imejijengea, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunatoka hapa mpaka Kabuku ndio mtu upate huduma, au unaondoka hapa mpaka uende nani wilaya ya Korogwe au wilayani kwenda upate huduma ya afya. Wakina mama walikuwa wanateseka sana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hivi sasa tunasema kwamba hapa huu utakuwa ni ukombozi wa Kwabojo na kata nzima kwa ujumla.
Watu walikuwa tunatoka hapa tunaenda jeshini, wajawazito wanashinda kule, maana tunakutana vijiji vingi kwa Msanga, Genda Genda mpaka kwa Diwahwa.
Mnashinda kule hadi saa 12 watu wanarudi. Natoka hapa mtu anaweza akatwe na uchungu, watu wanatoka hapa anaenda jeshini, tunaenda kule, wengine wajifungulia njiani, wanarudi, mtu kajifungulia njiani. Pata.